Yaliyopita.
Kina Mtongori, wakina Marwa, Wale watoto kule wamekaa Msoma peke yao, kina Chacha maskini wa Mungu, kina Marwa.
Yaani mimi naona tu tukawachukua wale watoto. Yaani kama kale kadogo na uhakika akajapewa uji.
Ona, ona, ona. Jamani, ila ndo ana nyama. Unaona? Naonaje? Wewe nani wewe? Ina maana sisi tumekaa hapa na wewe pia unakaa hapa hapa. Kwa nini usikae huko? Sisi hapa tunapanga mipango yetu ya ndoa.
Utaondoka hapa kenge wewe.
Wewe pumbavu mwenyewe, shenzi nini wewe?
Afu wewe siku moja mume wangu utakuja mwambia akukunje.
Kichwa kile kama jua la kusugulia miguu. Nishakwambia toka hapa, sisi tunaongea masuala ya muhimu.
Baby.
Yes mume wangu.
Da, naomba uniwekee maji ya kuoga rafiki yangu.
Pendo.
Mke wangu ataniwekea maji mimi, lakini sio wewe. Wewe unamlipa shilingi ngapi wewe?
Haijalishi tunamlipa shilingi ngapi. Wewe kazi yako umekuja kwa sababu tu kumfuata huyu.
Pendo, kamwekee shemeji yako maji ya kuoga. Wewe hebu inuka kamwekee mume wangu maji.
Wewe.
Wewe mkuja, wewe.
Sasa atamshikaje mke wangu?
Ah, simshike, si mfanyakazi wake huyo. Wewe mkuja.
Nini?
Ah, wewe nenda kanike maji ya kuoga huko.
Kwanza Pendo.
Hebu cheza vizuri lo game hapo ulimalize. Ukishamaliza hapo level na mimi niingie hapo. Na hilo game kila siku unaishaga namba 1. Tumeenda leo nikufikishie mpaka namba 5 hapo namba 6.
Kweli.
Mimi siku zote ndo teacher. Basi sasa hivi utakosa. Yaani sasa hivi utakosa na endelea.
Sorry, ngoja.
Nataka uendelee.
Ngoja. Ngoja. Nakosea wapi?
Hapana, tulie. Ushawa.
Asubiri kwanza.
Bwana umekosa bana. Nini hapa?
Asubiri kwanza basi.
Wewe ndo tabia yako. Unapenda kurudia kila siku. Haya, rudia basi.
Ngoja.
Mimi nasubiri sasa.
Haya.
Maana wewe ndo unakuwa mzulumishi kila siku cheza. Cheza. Wewe ushaanza uzulumishi wako.
Subiri mara ya mwisho, subiri.
Sasa na mwisho nini kata ushakosa nipe nicheze bana.
Ngoja kwanza.
Haya, malizia.
Sorry, ngoja.
Nataka uendelee.
Ngoja.
Nye nani? Nye panya.
Umetuhitaji kwanza?
Panya. We.
Kiwango, hebu simama mmoja. Kwa hiyo sisi panya, si ndio?
Sasa unaenda wapi?
Sio kama naenda hapo, kwa hiyo sisi panya, si ndio? Sisi panya.
Sasa toka asubuhi mmekaa tu hapo, hamna kazi ya kufanya. Nyinyi si sasa na panya tu wa humu ndani. Mimi nimekuja tu kuwaambia, hata mkimuuliza wife, vyakula vimeisha. Haya, mchele ulikuwa kilo 10 umekata. Unga kilo 8 umekata. Mafuta si chupa ngapi umekata. Haya, sukari imekata.
Lakini mume wangu, mbona tumefanya shopping wiki iliyopita tu, inakuwaje vyakula sasa hivi tuambie vimeisha? Hata mwezi bado.
Sukari wife alichukua akaweka kwenye maji, nikaenda kuoga kwa sababu siwezi kuoga maji yenye chumvi.
Wewe, unajua sisi tuna ratiba yetu ya chakula. Tu kabla mjaja nyinyi hapa, chakula chetu tulikuwa tunafika hadi miezi 4. Sasa hivi hata wiki haijaisha chakula kinaishaje ndani?
Hapo sasa.
Na mchele nimenunua kilo 10 mchele mimi nimenunua.
Ninyi mlikuwa mnakula kwa kujibanabana.
Sikia mke wangu, tusipigishane kelele na huyu kwa sababu huyu sio mfanyakazi wetu. Hebu niitie mwanamke.
Pendo. Pendo.
Huyo mke wako hana sauti ya kumuita mke wangu na akaja. Ngoja mimi nimuite. Wife. Njoo mama. Njoo. Njoo. Hawa panya ananibishia kitu.
Kumbe ni mke wangu ndo maana vyakula vinaisha. Huyu anatafuna karoti, yule anakula mkate. Sasa chakula vinachaje kuisha ndani?
Haya, wife huyu hapa sitaki kumkonyeza wala kumuuma sikio. Wife ongea. Wife ongea kitu.
Ah, wewe hebu tuombe utuambie vyakula vimeishaje, maana tusiongee sana mkaanza kutibua moyo sasa hivi.
Tumekula.
Mmekula au sio? Yaani toka mlivyokuja hapa, yani mnakula kama funza.
Haya, mimi hapo nimeongopa. Ni muongo wapi mpaka mnanifokea? Ema acheni uchulo kabisa nyinyi.
Wewe usituambie tulete uchulo wewe.
Sasa mshahara wako huu hatukulipi.
Yaani katika sehemu ambayo wanataka kugusa. Unajua?
Hey!
Yaani
Hamna mshahara.
Mshahara wa mwezi huu ni haulipwi. Sio, unanielewa?
Mnampigia nani kelele hizo? Mnampigia nani hivyo vyoe vyenu kwa nywe?
Tunaupigia kelele mshahara. Kuna sehemu ambayo zinatakiwa ziguswe, lakini kuna sehemu ambazo hazitakiwi kuguswa kwenye mshahara. Hela, mane, tuko, mane, mshahara mtampa. Niwaambie tu kweli, mshahara mtampa.
Okay, sasa ni hivi. Mshahara wa mwezi huu hiyo imepita. Tutaongezea tukanunue vyakula humu ndani.
Wewe huwezi chakula kaisha from nowhere tu. Siku wiki haijaisha chakula pate vimeisha.
Haya, sausage sasa. Ziliisha, yani si mmeleta chakula juzi asubuhi.
Siku moja tu.
Zikaisha. Nyie mnafikiri kuna sausage?
Sasa sausage yenyewe pia ni chakula.
Hata kwa friji hamna sausage, hamna sausage hata moja.
Yaani sili ilikuwa imebaki moja.
Yai tray zima limeisha.
Hivi nyinyi mnachukua mnatuweza sasa hivi, si ndio?
Ah, basi hakuna haja ya kulipa mshahara.
Yaani sikiliza nikwambie bro.
Huo mshahara wako tutaemelea chakula cha humu ndani.
Bro.
Basi, yani hiyo imeisha.
Nyie wewe uliniambia niwe napika kilo 1 kwenye rice cooker. Sasa mkule ashibi. Ananiambia tena nipike kwenye sufuria tena kilo 2. Kwa hiyo sisi tunakula kwenye sufuria, nyie tunaachiaga bure.
Eh?
Kwa mnapika kilo 3 kwa siku.
Mchana na jioni.
Kwani ukule na wapangaji tumboni au?
Mwana ndani.
Mke wako alikuja hapa watu, ndugu zake, akawachotea mchele.
Eti.
Huyu hapa kama naongopa hapa. Nife hapa hapa.
Mke wangu ulifanya hivyo?
Akachota mchele, akachota mafuta kidumu kizima, akawapa. Huyu hapa shetani.
Wewe. Afu wewe mwendawazimu kuwa na discipline, umesikia eh?
Wewe kulia.
Wewe ndio una discipline.
Wewe usimnyoshe mke wangu kidole basi.
Usinitungie maneno ya uongo hapa mbele ya mume wangu.
Anamsontea.
Alafu Mkuria nitakupiga na chupa wewe.
Usitugombanishe mimi na mume wangu.
Bavu.
Ndugu, sikiza nikwambie Kurya.
Nitakupiga na chupa Mkuria.
Ndugu zangu mimi hawana shida wala hawana njaa njaa mpaka mimi nibebe waje kuchukua vitu hapa. Mimi mtoto wa kishua.
Sasa niwaambie. Mimi ni kila kilo moja initoshi mpaka niende kilo 1.5.
Wako wawili.
Maharage huwezi ukapika nusu. Lazima maharage upike kilo 2, kuna mchuzi hapa.
Mke wangu kumbe ndo maana chakula ndo maana chakula kimeisha wiki nzima.
Mume wangu, humu tuna binadamu, tuna panya.
Kwa siku tunatumia kilo 3.
Mchana.
Kwa siku tunatumia kilo 3 sisi.
Mchana na jioni.
Wewe Mkuria wewe, uko tumboni una nini wewe?
Mwana ndani.
Mimi si niko mkoani.
Unajua wewe unajua umekuja kwa msaada huyu mwanamke, huwezi kuwa unakula kuliko huyu mwanamke.
Nini?
Na kukatisha unamsimamia mtu mafi, si ndio?
Hayo mavi kama uko na mavi ungebeba kutoka huko kwenu kulieni ukaje nayo hapa.
Ukitaka kutuona sisi ni wakorofi usimlipe wife hela. Humu ndani mtakuta nimegeuza imekuwa shimo la takataka.
Wewe usitutishe wewe.
Wewe unamtisha nani wewe?
Kwa kazi gani ambayo unafanya wewe vyakula vyote hivyo?
We bro, wewe.
Wewe.
Najua niwaambie kitu. Mtu kusimangiwa chakula ni kosa kubwa sana. Wife, naomba nifanye kitu. Tuondoke.
Tena bwana mtakuwa mmetusaidia.
Tunasimangwa hadi kwenye kula.
Mke wangu.
Wife, chukua mabegi yako tuondoke.
Mtakuwa mmetusaidia. Mtakuwa mmetusaidia, ondokeni.
Tokeni hapo, tokeni. Mke wangu
Mtakuwa mmetusaidia.
Ngoja wife.
na wasubiri na meza, piteni hapo nendeni.
Wife, ngoja.
Kia.
Yaani ondokeni, mtakuwa mmetusaidia.
Mwache mume wako aende, mwache mume wako aende. Chukua mabegi yako toka ndani kwangu.
Wife, kachukue begi lako tuondoke.
Toka.
Hapo.
Wife, mimi kitu hicho mimi kikishaga.
Wewe. Wewe mtu unakula mchele kilo 2, unaongeza kilo 1 tunakula si ndani naona kula.
Ngoja wife. Wife, chukua mabegi tuondoke.
Nenda mimi nitarudi.
Unanisikiliza mimi mmeo ama unawasikiliza hawa vibwengo? Wife, kachukue begi tuondoke. Ah, ngoja.
Haya nenda.
Wife, tuondoke.
Nenda.
Tunaondoka.
Ndio toka nje. Toka nenda, sio tunaenda.
Tunaenda.
Na wewe kama unataka kumfuata nenda.
Wife, let's go. Huwezi kutusimamia kuhusu kula.
Na wewe kama unataka kumfuata mmeo nje.
Nenda.
Wife.
Utakula joto ya jiwe wewe.
Kwa kilo 3 unakula mchele kilo 3. Tena mke wangu ngoja nimsaidie na hizi hela ya nauli mradi aweze kwenda.
Ah, blaza.
Hamna haja kumpa nauli huyu, mwacha atembe tu kwa miguu.
Blaza, blaza. Nani blaza?
Nini?
Sasa unataka kuharibu na wale yako hiyo.
Nakupa nauli mradi uende ufike huko.
Ikiwezekana mwache aende hivi, unampa nauli ya nini?
Naijua hiyo.
Mwache akapambane huko.
Mimi niko ndani nimeenda kulala.
Ndani kwako hapa.
Umeenda kulala hapo kwa mtutisha.
Wewe ondoka, usiseme unaondoka, ondoka.
Wewe unataka kuondoka nenda.
Sinaenda ndani kulala.
Wewe usiseme unaondoka, nenda, kuna mtu akubembeleza hapa.
Kwa hiyo unatupampu kwa unataka kuondoka afikiri sisi tuna shida na wewe.
Ah, mimi niko ndani kwa
Wanatania.
Alafu wewe Mkulia nikwambia hapa mjini wewe mwanaume hawezi kula kilo 3 nzima akamaliza wewe.
kusitania.
Kwa kazi gani unaifanya humu ndani?
Wewe unaona sasa hivi unaona tabia zako nazo zimeanza kubadilika, unamfuata huyu mpumbavu wako. Mke wangu mchele apike kwa bajeti, pika mchele kilo 1, hakikisha mnakula hata kama kila nusu sio mbaya, na sitoje kula nusu.
Utapotea.
Huwezi ukapika kilo 3. Na kesho tunakupa karatasi ambayo tumekuandikia ratiba kila kitu, mani mafuta, sijui mchele, kila kitu kwa kiasi chake unakuwa unapima.
Wife, mbona unalia mbele ya maadui? Njoo huku.